Nomination paper zake zikakataliwa.
Yes.
Alafu hapo unaona anaitisha anyone with some light, anyone with some light, anachoma voters card yake pale.
Yes.
Christine baadaye akaja akambia sasa kama mtu anaweza choma voters card, huyu si atachoma nchi.
Alafu tupatie mtu kama huyo. Hii haiwezi tena. Kwanza unachoma bila haraka, unachoma.
Unajua, that's why Munai, uongozi inataka ukomavu wa akili na mambo mengi sana.
Yes.
You understand? And sometimes when the youth are told that hawaelewi, because if even as a young person you can just go and burn your voters card mbele ya taifa nzima, surely wewe hata hustahili kiti ya nyumba yako mwenyewe.
Yes.
Hustahili hata kusimama chairman or anything, hata wa cattle dip, you don't deserve it.
Lakini wengine ni kama jokers. Mtu ako pale tena, mtu mwingine tena anakuja pale tena ati anataka kuwa president na hata kutakupata UMCA hiyo area yuko hawezi pata.
How do you even do that? Hata bibi yake hawezi,
Lakini ameangalia president.
hata mke na watoto hawezi mpigia kura. That's why I was asking you, wengi hawa wanasimama. Who are these?
We.
And what is the unasimama kwa sababu gani? Ama unataka tu uorodheshe kwamba President so and so Munai General alipata 0, Georgina Wambui amepata sijui 2, Tinaogal amepata 3, Joy, hey, you get my point.
Yes.
So I think pia katika jamii kuna watu wa caliber tofauti tofauti.
Mtu ako
What is the reason for
Unajua tena kusema
karibu niseme what is the reason for standing?
Unajua tena pale tena anajua reason yake tena ni yani ile kuna vile wewe unasimama tena alafu unaona sasa ule mtu unaona yuko serious. Kama siku ya presidential debate unaita mtu kama baba kando.
Yes. Yes.
Unaambia mimi nitaka step down hapa hapa.
Na wewe uko na ujulikani, ni mke wako tu na watoto wanajua unasimama.
Cheza kama wewe. Umeita presidential debate pale tena umeanza pale mimi na hapa ya kwamba huyu ndio unaona
Jamani, me I think wakati wa siasa unaona jokers wengi sana.
Na ikiendelea hivi tena.
Sarakasi inaendelea sana sana.
Ikiendelea hivi tena utashangaa.
And then pia niko naona pia wakati pia ukitaka kusimama unachagua mtu ambaye unajua kwamba anajiweza Munai.
Yes.
Unapata mtu amechagua mtu amefika kwa Chebukati.
Yes.
Kumbe running mate wako hana makaratasi, hajai kuambia.
Hajai kuambia.
Hajai kuambia hana makaratasi.
Anakuambilia huko. By the way, unajua mimi sinanga hizo vitu. Eh? Anakuambilia huko tena.
Anakuambia hapo. So actually kuna candidates wengi sana, MCAs, MPs, nini ambao wamepitia mengi Munai. Mtu hajakuambia hana makaratasi, hajakuambia kuna kesi ya corruption, hajakuambia kuna kesi kotini, hajakuambia yani yeye he or she is not fit for office.
Yes.
Lakini mmetembea tu naye safari yote tu. So unapata, yes, unapata kuna wengi saizi ndio unapata amefika pale kwa mbele ya Chebukati, immediately ana change running mate.
Ukimkulanga tu pesa.
Immediately ana change running mate.
Yes.
Immediately, yani ni karata ya pata potea, wacha nikuambie.
Hata hiyo kuchange rangi si ati ni mambo ya nini, kwa sababu tena huyu wako ako pale tena hana vitu.
Ni karata ya pata potea jamani.
Sasa wewe ni simu yako.
Ana vitu.
Na kuuliza by the way unakuwa na degree? Eh? Fanya hivi, fanya hivi, nipe majina zako zote. Wewe ndio kuja kuja haraka haraka.
Kuja hapa, kuja, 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 kuja haraka haraka.
Wewe ndio running mate wangu.
Kuja haraka haraka.
Ah ah, wako mimi sitaki sikuji.